Mtazamaji wa Wemu Online TV, hapa ni Kibaha Miembe 7B. Kijiwe hiki
Matembo.
kinaitwa Matembo. Kwani kulikuwa na tembo wengi ama kuna nini? Au jina tu?
Ni vijana tu kutoka wanajituma nini na timu ndio ikapewa jina la Matembo FC.
Nipangie Yanga msimu huu.
Golini pale tunaanza na Djigui Diarra mdaka mishale, namba 2 pale na kuwekea Yao Kouassi.
Ya.
Namba 3 na kuwekea Joyce Lomalisa Mutambala AKB Show. Namba 4 na kuwekea Mtanzania Baka akiwa na Big Brain Defender Dickson Job.
Ya.
Namba 6 na kuwekea Mlunda wa Kiuganda The Tank Ali Aucho Sheikh daktari wa mpira. Namba 7 na kuwekea mchomekeaji mzee wa michomeko Max Nzengeli. Namba 8 pale na kuwekea Pacome Zouzoua. Namba 9 nitakuwekea Konki Master Konkoni. Namba 10 nitakuwekea Azizi Stefan Ki mtoto wa Ouagadougou au Messi wa Dar es Salaam.
Messi.
Ehe, tuendelee.
Namba 11 pale tutakuwekea Makudus Kudubela South Africa pale. Na Lutito wa watu tu, na huku tukiwa na list ya Profesa Gamondi. Atolewe nani aanze nani asubiri, maana Yanga msimu ni pana sana.
Kwa hiyo baada ya kutetema sasa hivi ama piano.
Sasa hivi ni ama piano.
Wewe unaiweza?
Anatufundisha mpaka Mayele tumsahau.
Ama piano hakuna soweza sasa. Hata ukipiga pasi hivi Yanga umecheza
Hebu ifanye.
Ya.
mapiano, mapiano haina stari. Hata pasi na hivi ni ama piano.
Sio mchezo.
Kwa hiyo hakuna shida.
Wewe unaitwa nani?
Kwa mimi naitwa Johnson Yanga.
Johnson Yanga.
Au John Yanga au Kotoni, yote unanipata. Almaarufu mzee wa Yanga.
Hapa hapa Kibaha.
Max Nzengeli mama anatufanyisha sisi tumsahau Mayele.
Kandiboti mwingine wa Yanga huyo hapo.
Kweli eh?
Kabisa.
Mbona wengine wananchi wanalia wanasema bwana Mayele arudi, Mayele unaenda wapi?
Wananchi wote hajaangalia Yanga yake, hajaangalia Yanga yake.
Huyo sio mshabiki wa Yanga.
Alioangalia Yanga kuanzia game wa Kaizer Chiefs, game za kule Ngao ya Jamii, game hizi mbili za ligi, tumemsahau Mayele.
Sio mshabiki wa Yanga mama. Sisi mama Max Nzengeli katufuta machozi. Huyu Max Nzengeli.
Nzengeli mama katufuta machozi. Na ndio maana msimu huu ni wa
Tumemsahau kabisa Fiston.
Tunamsahau Mayele.
kuchomekea tu.
Yeah.
Msimu huu kufanyaje?
Ni kuchomekea tu mama kwa kwenda mbele.
Tunachomekea tu.
Usipochomekea uipendi chama lako.
Tunachomekea tu.
Chomekea kidogo uonekane.
Na
Sasa hivi wa timu hizi inabidi tuzifunge tu, hamna namna nyingine ya kumwepuka Gamondi, zaidi na zaidi ni kupigwa goli 5 tu kwenda mbele.
lakini mkicheza na Simba mtakung'utwa ninyi.
Hapana, hapana. Tarehe mama tuombe white.
Hawaongei watu wa Simba, simuona amekaa kimya, watu wa Simba hapo kama wanne.
Yeah. Labda asubiri penati, na kwenye ligi penati kutakuwa hamna, ni dakika 90 tu.
Umuona huku wote watu wa Simba unawaona wamenywea.
Eh? Lakini ama kocha Nabi alifanya kitu kizuri, maana sasa hizi naona baadaye ya Nabi kuna Nabii.
Sasa ameondoka Nabi, alipotuacha pale huyu jamaa aliyokuja imebidi tumuite Nabii, maana katuvusha mto, yani mto ambao tulikuwa tutegemee kuuvuka leo wala kesho. Tunaweza tukamuita Nabii hata Nabii Musa. Katupeleka nchi ya ahadi kabisa. Mpira tuliokuwa tunautaka wananchi tunaupata sasa hivi. Mpira wa spidi, timu wachezaji wote wapo active. Sio wenzako wanapiga pasi wewe unafikiria mambo mbali. Timu yote inatakiwa iwe ni kitu kimoja. Mfumo ambao tunaupenda, sio tena timu ya kutegemea mshambuliaji mmoja au mchezaji mmoja. Ni timu ya wachezaji wote.
Kutoka Kibaha.
Ndio.
Hebu jifagilie sasa.
Ya, sasa hivi ni Yanga, ukipita mbele ni 5G kono la nyani. Njoo mbele upigwe kono la nyani.
Mikono mingi
Usipotaka kono la nyani toa timu uwanjani, usije taifa.
kabisa.
Ukikanyaga mbele ya Yanga kono la nyani.
Bado timu yake nani?
Kabisa sisi wananchi tunasema ni kono la nyani.
Bado timu yake nani?
Timu yake kono la nyani maana yake kwamba ni kipigo kizito.
Kwa nini mnaita kono la nyani sasa?
Ukikandikwa mama hiki unaweza usiinuke wiki mbili.
Kabisa.
Ndio maana tunaita kono la nyani, kono zito.
Sio mchezo.
Ndio kabisa.
Mechi mbili.
Ehe, na huku mnasema mechi mbili zimefanyaje?
Mechi mbili zina goli 10.
Jamweka.
Mechi mbili.
Goli 10.